Kamuona yule nyoka siku ya tatu, ameamka asubuhi kakuta tumbo lote yani zile nyuzi zote zimekatwa katwa. Walikuta nyembe mbili tumboni kwa Hawa.
Ni mimi niliota mwanamke ananichoma kisu, na alivyokuwa ananichoma usingizini, lakini kiliingia.
Analia, analia mpaka anabadilika rangi, anashika
Yaani wote walikuwa wananiogopa, hata nikikaa hivi, yani unaona labda naweza nikakaa utumbo ukatoka.
ambazo wanashangaa ziliingiaje tumboni.
Leo niko na mamake mzazi Hawa, wengi wanamjua na jina la Karen, ambaye tumeongea naye na tukaleta kwenu, na wenye huruma wamemsaidia, lakini pia tumesoma sana comments zenu ambazo wengi wanamuonea huruma na wengi walikuwa hawajui kama bado Hawa anaumwa. Tutakwenda kuzungumza na mama yake, yeye ana lipi la kuambia Watanzania na ambao sio Watanzania wote ambao wameguswa na maisha ya Hawa pamoja na matatizo ambayo Hawa anapitia hata sasa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya kutoka Nitetee Foundation ambayo iko jijini Mwanza. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana, nafurahia sana hiyo salamu, japo sijui sana mimi kuitikia kama ambavyo nyie mnafanya. Mama, hebu tuambie majina yako, alafu tunatamani tupate historia ya binti yako Hawa kidogo.
Majina yangu, jina langu naitwa Fatuma binti Miqdadi Maruzuku Hamisi, mzaliwa hapa Mwanza. Nimeishi hapa Mwanza kwa muda mrefu, lakini kama miaka 15 nikahamia Dar es Salaam. Lakini baadaye mama yangu alipofariki nikarudi Mwanza baada ya kuona mashamba yetu kule watu wanavamia na kuuza. Na mama alikuwa anaacha kila siku usia kwamba mwanangu, angalieni msipoteze, mimi nahangaika ajili yenu, wanangu msipoteze. Kwa hiyo ile kauli ilikuwa inanikaa sana hapa, nikaona sasa Dar es Salaam nafanya nini? Acha niache watoto wakae Dar es Salaam, mimi niende nyumbani. Kwa hiyo nikarudi hapa Mwanza, tukafunga Ramadhani, nakumbuka vizuri, lakini
Ilikuwa mwaka gani?
miaka 3 iliyopita, 4, yani huu unaenda ni 4 iliyopita yeye. Tukafunga Ramadhani na binti yangu, lakini akawa ananiambia mama, nasikia tumbo linaniuma, naona baada ya Ramadhani niende hospitali nikachekiwe hospitali ya Kamanga. Na baada ya Ramadhani kweli ilikuwa ni siku ya Jumanne, akaondoka na mdogo wake wa kiume. Mimi nikabaki nyumbani kwa sababu mimi hali yangu pia kiafya sio nzuri. Alipofika kule akapimwa, akalazwa hapo hapo na akatakiwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne aingizwe theater. Mimi sijui kama akaingizwa theater.
Yaani mama alivyokwenda hospitali alienda kama anakwenda kupima. Alivyofika ikawaje?
Alipofika alifanywa vipimo na ikaonekana kwamba alazwe afanywe operation
Operation ya nini?
ya tumbo. Yaani kama kuna sijui kivimbe, ukuta sijui kivimbe.
Tumbo lilikuwa lina shida gani?
Basi akafanywa operation. Sasa mimi nikawa napiga simu, napiga simu, akapokea kijana yule mdogo wake wa kiume. Akanambia mama, dada Hawa yuko theater. Mimi nikawa mkali. Nikasema kwa nini sasa hamkuniambia? Mambo mengine msema mnachukua mkononi mngenishirikisha na mimi mzazi nikajua kama kuna mambo ya operation nikaja. Basi nikafoka foka kidogo hapo, lakini baadaye nikaenda hospitali. Nikamkuta kweli mwanangu afanya operation. Siku ya kwanza hali sio nzuri, siku ya pili hali sio nzuri, siku ya tatu ameamka asubuhi kakuta tumbo lote yani zile nyuzi zote zimekatwa katwa.
Alizoshona wakati anafanyia operation.
Pale pale Kamanga pale zimekatwa katwa. Hata mwenyewe akashangaa, hadi madaktari walishangaa. Wakamcha tena theater, wakamwekea gundi
Hiyo ni baada ya siku ngapi baada ya kutoka theater?
siku tatu
Akarudishwa tena kwa ajili ya operation nyingine.
kwa ajili ya kuwekewa gundi, kufungwa kile kidonda.
Kwa ajili ya kwenda kushona zile sehemu nyuzi zilikopo.
Akawekewa gundi sasa, sio tena nyuzi. Walivyomwekea gundi, gundi likaa.
Lakini akawa akafunga choo. Kakaa miezi miwili hajapata choo. Kamanga ni hospitali nzuri tu pia, na ilikuwa na huduma nzuri, walimjali sana kusema ule ukweli. Ikawa inatokea mara anatapika, yani anatapika sana. Hivi beseni vya kawaida vya shilingi 2000 hivi vinajaa 4. Anatapika rangi tofauti, njano, kijani ambao labda umechukua majani ya mkisavu umeyatwanga twanga fuka ya chuja maji yake, alafu na kama cream cream na nyeupe. Sasa mpaka madaktari wakawa wanashangaa, wanasema kama ni nyongo haiwezi kuwa nyingi kiasi hiki, na haiwezi kuwa kila siku atapika hii nyongo inajaa beseni. Ila wakawa tu wanaulizana, nyewe sisi tumsaidieje hawa, sisi tumsaidie aje. Kakaa muda tena kidogo, baada ya kufunga choo hiyo muda akawa hapati choo, akarudisha tena theater, akapasuliwa operation ya utumbo
Mara ya pili yote.
mara ya tatu hiyo. Alishapeleka mara mbili hapo. Ila sababu ya pili kama imenitoka kidogo. Hii ni ya tatu tena kuonekana kwamba yani hapati choo. Kuna dokta mmoja tu, Dr. Bugimbi, yeye ni mtu wa Bukoba, lakini pale alikuwa pia ana kliniki pale Kamanga. Ndio aliyokuwa anafanya hiyo kazi ya utumbo. Akamfanyia operation ya utumbo, yeye akajua kwamba iko sawa. Lakini baada ya muda haya akaanza kuwa anaumwa tumbo, tumbo, usaha ukatunga tumboni. Usaha ulivyotunga tumboni hadi manesi wenyewe wakawa wanashangaa. Umeona?
Hebu mama turudi kidogo nyuma. Hii story ya nyuzi kutoka, yani alifanyiwa operation siku hiyo hiyo na nyuzi zikatoka.
Baada ya siku tatu.
Baada ya siku 3 nyuzi zikatoka. Madaktari walisema hizo nyuzi kwa nini zimetoka?
Na walishangaa hata wenyewe, kama zimekatwa na wembe. Yaani kama mtu amezikatakata titi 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 zote. Hata na wenyewe walibaki wanashangaa. Hawakusema chochote. Baadaye tumbo likaanza kutoa usaha, kutunga usaha. Wakawa wanakamua usaha. Na mimi nashuhudia, mimi walikuwa hawanifukuzi kwa kweli. Wanasema wewe ni mama, una uchungu na mtoto wako, lazima ukae uangalie mwanao anavyofanyiwa. Wakawa wanakamua usaha, analia, analia mpaka anabadilika rangi, anashika huku, anashika huku, anaumia. Wanaambia hawa tunajua wana maumivu makali sana, lakini tunakusaidia.
Huo usaha ulikuwa unatoka sehemu ambako kulifanyiwa operation.
Operation kwenye nyuzi kabisa, kabla hawajatoa nyuzi.
Umemsikia mama mzazi wa Hawa jinsi ambavyo anaelezea ambavyo binti yake alianza kuugua, na amekwambia baada ya siku 3 kutoka theater nyuzi zilitoka kama zilikatwa na wembe. Hii inastajabisha kidogo, na anakwambia pia madaktari walistajabu kile ambacho kilikuwa kinatokea kwa mgonjwa Hawa. Mama, baada ya muda gani alifanyiwa operation ya 4?
Kusema ukweli, operation ni kama 7 au 10 zimefanyika pale pale Kamanga. Tumekaa Kamanga miezi 4. Mpaka siku ya siku mimi daktari aliniita. Akaniambia, mama, kwanza kabisa walikuta nyembe 2 tumboni kwa Hawa. Nyembe za theater zile ambazo wanashangaa ziliingiaje tumboni na sio namba ya zana. Na sio kila nyembe zina namba za hospitali yao.
Yaani kila operation inapofanyika kuna nyembe ambazo zinatumika kutokana na ile operation.
Na sio yani hazihusiki.
Hazikutumika.
Hazikutumika, walishangaa zimeingiaje. Ikabidi hapa afanywe operation tena ili zile nyembe zitolewe.
Ya 10 na ngapi?
Ya 11 nyembe zile zikatolewa. Zilivyotolewa Hawa kwa kweli akawa anapata maumivu makali sana, mpaka madaktari wakawa wanasema kila akitaka dawa ya maumivu mchomeni, kwa sababu maumivu alionao ni makali sana. Yaani kwa sababu anakuwa hakafikishi mwezi kile kidonda kinachana, yaani kwa hiyo anarudia makovu yale, madonda ambayo yanakuwa kwenye makovu huwa yanakuwa na maumivu makali sana, na maumivu yake yanakuja kupungua kuanzia kwenye muda kama siku 10 na kuendelea, ndio maumivu unakuta yanaanza kupoa. Basi tukakaa, ikafika mahala tukalipa pesa nyingi, karibu milioni 15 pale, na milioni 2 wakatusamehe. Sasa mimi nimefika magharibi, nataka nimpe chakula binti yangu, nisali, namuamsha Hawa Hawa Hawa.
Namuona kama sio Hawa. Naambia Hawa Hawa Hawa. Namuona Hawa kama sio Hawa, yani Hawa kama vile kaparalyze, yani kapata stroke. Naona mkono uko hivi, naona nikashtuka. Nikaenda kumuita daktari, njoo muone Hawa, mimi namwamsha nimpe chakula, nipate kufanya ibada ya magharibi, lakini namuona kama sio mtoto wangu. Daktari mwenyewe alivyokuja kumwangalia Hawa, walikuwa madaktari wawili, wakaniangalia machoni, wakaona mimi kama vile ninalia. Basi wakanipa tu moyo, mama hamna, atakuwa sawa nini na nini, itabidi kesho tuwape nini discharge
Ya kutoka hospitali.
kwenda nyumbani. Maana baada dokta kuniita akaniambia, mama, mimi nina miaka 40 katika hii kazi ya usajari na uzoefu nao, lakini kwa binti yako naona kama nimeshindwa, sijui nimsaidieje. Tafuta njia mbadala tofauti na hii hapa hospitali. Alivyoniambia tu hivyo, nikasikia uchungu mkubwa sana. Sasa nitafanya nini? Basi tukaruhusiwa. Shemsa Ford akawa anapiga simu sana na akairusha,
Yule ambaye alikuwa na act pamoja na Hawa.
Shemsa Ford mwenzie.
Yeye ni msanii.
Akairusha, ndo Watanzania wakaanza kujua Hawa na kuona usaa ule nini. Ilikuwa ni kazi ya Shemsa Ford. Alichukua tu picha. Kwa hiyo hao wasanii wakatuma tiketi za ndege, tukawa tumepewa ruhusa tuende Muhimbili sasa. Tukapanda ndege kwenye mida ya saa 10, tukafika Dar es Salaam saa 12 kama au moja, tukafikia Muhimbili moja kwa moja. Muhimbili Hawa akapewa kitanda, akalazwa, lakini tayari ameparalyze, wa kubeba
Alikuwa amepata hiyo stroke upande gani?
mwili mzima kasoro kichwani tu.
Kwa hiyo alikuwa anazungumza
Kuzungumza alikuwa anazungumza. Yaani Mungu alimwachia hapa shingo na kichwa, lakini kote alikuwa ni wa kusaidiwa, hawezi chochote. Kampeleka Muhimbili, tumbo likaonekana limejaa. Wakampima vipimo vya ARI, sijui ARI.
MRI.
Ikabidi afanyiwe operation, akaingizwa operation saa 6 za usiku. Mimi nilikawa sijui, wakanificha kama mzazi, lakini mdogo wangu Rehema Sefu ndo alikuwa anajua, wakatia saini wao pamoja na baba yake mdogo pamoja na kaka yake, wakatia saini. Mimi nilisema sitaki mwanangu tena apasuliwe, lakini wakasema ndio njia ya kumsaidia tumbo lililovimba. Kwa hiyo akafanyia operation pale Muhimbili, wakamshona, ila wakawa nadhani kama wamekosea kidogo kwenye kumshona, wakaacha gap. Kwa hiyo
Yaani haya maujinga ujinga, mara mkasi, mara nyuzi zimekatwa, yani bado ilikuwa inaendelea kumsumbua.
bado tu ilikuwa inatokea, yani ikitokea muujiza huu, kesho unakuja muujiza huu. Sasa ikaonekana eti Muhimbili amekosea kushona, wameacha gap, utumbo umetoka umeungana na hapa juu, hii ngozi ya juu hii.
Yaani umetokeza nje.
Si ndani kule, utumbo si uko ndani?
Kwa hiyo ikatokea kwa nje.
Haukutoka nje kabisa, yani ukaja ukaungana na hii ngozi ya hapa kwa ndani, lakini ikashikana. Kwa hiyo akawa hawezi kusimama, kunyooka. Akawa ni wa kuinama kabisa, hata kama paralyze, ukitaka kumnyanyua hivi huwezi kumnyoosha. Anasema yani alikuwa anasikia kama vile anataka kufa. Umenielewa? Basi tukafanya mchakato, akaenda mpaka India. Kwa uwezo wa Mungu wa Tanzania wakaitika, na sisi wenyewe tukajichanga, akaenda India kwa ndege ya Emirates. Kufika India akapokelewa vizuri. Baadaye
Kipindi hicho bado amepooza.
kwa wheelchair kabisa, yani kusukuma kwenye wheelchair. Alivyoenda India akapokelewa vizuri, akapelekwa hospitali. Daktari alivyomuona tu, kwanza ile kujua tena hapo amekaa miezi hii, acha miwili ya hapa Kamanga ya kupata choo, alikaa hii.
Muhimbili.
Tukiwa Dar es Salaam pale, kabla hajaenda India.
Alikaa Muhimbili miezi 4 tena.
Muhimbili amekaa wiki moja. Kwa sababu amejaliwa kuongea, akasema naomba nimtoe, nitakufa hapa, hamna huduma. Hata nikiwaomba njooni mnigeuze, wananiambia hawawezi. Kwa hiyo ukimlaza chali unamkuta vile vile chali. Kama akajisaidia asubuhi ukiwa unamkuta vile vile, inabidi ufanye kazi wewe ya kumsafisha. Kwa hiyo akawa mpaka analia sema nateseka hapa, na mimi imani kanija nikasiforce. Kaomba ruhusa, tukaenda nyumbani. Kwa hiyo akakaa miezi 4 bila kupata choo na anakula kama mwanadamu.
Mkiwa nyumbani.
Tukiwa nyumbani.
Hapo tunahangaikia sasa tupate hela ya kwenda India, mara visa, Wahindi wenyewe wana shida ya kusumbua visa, mara kwa sababu wanajua wasichana wengi wakienda India hawarudi. Kwa hiyo ikawa ni ngumu ngumu sana kutoa visa. Mpaka walivyoiona hali yake ndo wakatoa visa. Wakaondoka yeye na mdogo wake wakaenda. Kufika kule wamekaa miezi miwili na nusu ndo corona ikawa imepamba moto, Emirati ikawa haiendi, ya Tanzania ikawa haiendi. Yaani wamekaa na wameshapata matibabu. Yaani daktari kumuona tu pale India akasema lazima nikuingize theater sasa hivi. Lakini baadaye akaangalia muda, wale Wahindi sijui wana mila zao, walivyoona muda akasema muda sio mzuri. Kufika saa 12 jioni akamuingiza theater. Theater ilichukua masaa 8. Mwenyewe wanasema daktari walipofungua tumbo waliona makosa mengi yaliyofanyika huku. Sasa sijui kama walijisifia tu au vipi, sijui. Lakini cha msingi mwanangu akawa ametibiwa, akarudi vizuri,
Ile kupooza ikawa imeisha.
akaja anatembea, japokuwa anashikashika huku, anashika huku ili ya kujisupport support, lakini akawa yuko vizuri, akanenepa vizuri, akaja hapa Mwanza. Alipofika hapa Mwanza amekaa miezi kama sio 4 ni 6. Kama utumbo kule kwa ndani ulileta shida. Kwa hiyo ukaleta kajipu hapa juu ya mshono kama kaupele. Kale kaupele kutumbuka tu kale,
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.